Adamu alituachia baada ya kukula tunda la wema na mabaya. Kifo ikawa inatufuata kote tuendapo, ni kama simba anayengoja kurarua mawindo yake. Kifo yeye aweza kuturukia saa yoyote. Uwe na furaha, hayawezi kumzuia kifo. Fedha na dhahabu hayawezi kumzuia kifo. Uwe na mali hayawezi kumzuia kifo. Uwe mgonjwa hayawezi kumzuia kifo. Awe masikini hayawezi kumzuia kifo. Uwe na furaha, hayawezi kumzuia kifo. Fedha na dhahabu hayawezi kumzuia kifo. Uwe na mali hayawezi kumzuia kifo. Uwe mgonjwa hayawezi kumzuia kifo. Awe masikini hayawezi kumzuia kifo. Kifo yeye atenganisha mwili na roho. Baada ya hapo hawezi kufanya kitu chochote. Mungu Baba ndiye mwenye nguvu, atahukumu nafsi yako na kuchagua kwenye yataenda, upate maisha ya pili mbinguni na Yesu, au kuzikwa motoni na Shetani. Hii ndiyo tunaita kifo cha pili. Itakuwa huzuni uliyekufa kifo cha kwanza, tena uende ukufe mara pili motoni. Baba nisaidie,
Baba nisaidie, niweze kukutumikia. Kifo yakinirukia, niende ishi na wewe. Baba nisaidie, niweze kukutumikia. Kifo yakinirukia, niende ishi na wewe. Baba nisaidie, niweze kukutumikia. Kifo yakinirukia, niende ishi na wewe. Baba nisaidie, niweze kukutumikia. Kifo yakinirukia, niende ishi na wewe.
Ndugu, mpe Yesu maisha yako,
Mpe Yesu maisha yako, usipotee. Kifo upate ukombozi, uzima wa milele. Mpe Yesu maisha yako, usipotee. Kifo upate ukombozi.